Asifiwe. Mimi mtu wa Mungu Nabii Lyimo. Nataka nizungumze na wewe maneno machache ambayo yatakujenga na kukusaidia. Mara nyingi watu wengi wanakuja kwa ajili ya maombi na wanatuletea maombi mbalimbali tuwaombee. Wengine wako na migogoro ya ndoa na wengine na changamoto mbalimbali. Lakini mimi naomba leo nizungumze jambo moja kwako unanisikiliza na kuniangalia katika video hii. Mara nyingi unakuta watu wengi wako katika migogoro ya ndoa, na wanapoingia katika migogoro ya ndoa, vipo vyanzo ambavyo vinapelekea wao kuwa katika migogoro ya ndoa. Vyanzo kutoka kwa wanawake, vyanzo kutoka kwa wanaume, na mara nyingi unakuta vile vyanzo vinasababisha ndoa kuwa katika migogoro. Na hao watu wanafika mahali wanatafuta kwenda kwenye maombi ili watatue migogoro, lakini hawa watu hawatafuti kuondoa vile vyanzo vya migogoro kwenye ndoa zao. Nisikize nikwambie unayenisikiliza, migogoro haiwezi kuisha kwa maombi tu pasipo kuondoa vyanzo. Kwa mfano mwepesi, wanandoa wengi wanakosa kuwa waaminifu. Wanandoa wengi unakuta mwanandoa ana password kwenye simu inayoficha uovu, inayoficha watu ambao wanavunja hiyo amani ya hiyo ndoa. Unakuta mawasiliano, kuna watu wanawasiliana na watu baki wa pembeni ambao sio watu sahihi wa kujenga hiyo ndoa. Sasa kama hao ndio vyanzo, unakuta huyu analalamika, bwana, mimi mume wangu si mwaminifu kwa sababu kwanza sina uhuru hata na simu yake, sina uhuru na maisha yake. Kwa hiyo unakuta vile vyanzo sasa vinapelekea ndoa kuwa na migogoro. Ili ndoa yako ipone, amua kuwa wazi tu. Ondoa hao marafiki, ondoa hivyo vyanzo. Kama wewe unajiamini unaishi kwa uaminifu, kama wewe unajiamini una shida, kwa nini ufiche? Kuwa wazi kwenye familia yako, kuwa wazi kwenye ndoa yako, kuwa wazi. Simu yako mke wako awe na uhuru nayo. Si unaishi maisha ya haki na kweli? Kama unaishi maisha ya haki na kweli, kuna sababu gani ya kuficha? Kuna sababu gani ya kuhangaika kuficha simu yako, kuweka password, kumzuia mke wako hata asipokee simu za maana au mume wako? Ondoa hivyo vyanzo. Hata hapo hapahitaji maombi, panahitaji maarifa, na wewe ukubali, mmoja wenu akubali na mwingine akubali kuishi maisha ya wazi, ya kuachana na vile vitu ambavyo vinaleta tofauti katika familia. Mimi napenda niwaambie watumishi wa Mungu pia, sio kila kitu maombi. Maombi sio leta sadaka. Ndoa, kuna vitu watu wameving'ang'ania kwenye ndoa huko hawataki kuviachia. Mtu unayemuombea mwenyewe maisha yake ni ya giza. Mtu unayemuombea kuna vitu amevificha vya siri, hataki kuviachia. Kuna tabia ambazo hataki kuziacha. Sasa wewe unang'ang'ana kumuombea Mungu apatanishe ndoa yao, aendelee kupatanisha na uovu ulioko ndani? Hapana. Ni kwamba wewe mwanandoa nisikilize, au wewe ndugu ambaye unakuwa katika changamoto kama hizi, kuna vitu kubali kuviondoa. Achana na magrupu, achana na hao wanawake unaochati nao usiku, achana na hao wanaume unaochati nao usiku. Waondoe kwenye mfumo, ishi maisha ya uaminifu. Mume wako awe na uhuru ya kushika simu yako, mke wako awe na uhuru ya kushika simu yako. Hizo siri ndo zinazovunja ndoa zenu, ndoa yenu, na vinaondoa katika msingi. Na baadaye mnakuja kusema oh, shetani, mnamzingizia shetani. Kuna vitu ambavyo nyie wenyewe mnaving'ang'ania, hamtaki kuviachia. Kuna msemo unasema mazoea hujenga tabia. Huenda zile tabia ambazo mlizonazo zimejengwa na mazoea ambayo mlianza nyie wenyewe pasipo kutaka kujirekebisha. Sasa basi, mimi kwa mawazo yangu kama mtumishi wa Mungu, Nabii Lyimo, napenda niwaambie ukweli, njia pekee ya kutengeneza mahusiano yenu na kurudi upya na kuifanya ndoa yenu ing'ae kwenye ndoa, kinachohitajika ni kitu hichi kimoja tu, kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu, uwazi, ukweli. Hii itajenga na ndoa itakuwa salama. Sasa wewe utaendelea kung'ang'ania tu na kutaka kumiliki simu yako wewe, maisha yao ya kwako mwenyewe, lakini mwisho wa siku utaipoteza ndoa yako na utakuwa unakimbia kuomba maombi huku na huku, lakini hayana msaada wowote isipokuwa ni wewe mwenyewe umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe. Ni ushauri wangu kwako na mafundisho ambayo yatakujenga.